Le temps est plein de transitions. Rien sur la terre n'est immuable. Espère les choses éternelles. Tiens l'immuable main de Dieu. Unajua?
Siwezi.
Twende hivyo hivyo. Wakaribisha na Le temps est plein de transitions. Rien sur la terre n'est immuable. Espérant des choses éternelles. Tiens l'immuable main de Dieu. Makofi. Oh, tiens mon frère, tiens l'immuable main de Dieu. Yo, alléluia, tiens l'immuable main de Dieu. Espère, espérant des choses éternelles. Tiens l'immuable main de Dieu. Oh, tiens ma sœur, tiens l'immuable main de Dieu. Tiens mon frère, tiens l'immuable main de Dieu. Espère, espérant des choses éternelles. Oh, tiens l'immuable main de Dieu. Confie, confie-toi en l'Éternel, ton Dieu. Quoi qu'apportent les amis, si tes amis t'abandonnent, attache, attache-toi toujours à lui. Oh, tiens mon frère, tiens l'immuable main de Dieu. Tiens ma sœur, tiens l'immuable main de Dieu. Espère, espérant des choses éternelles. Immuable main de Dieu. Oh, tiens ma sœur, tiens l'immuable main de Dieu. Oh, tiens ma sœur, l'immuable main de Dieu. Dieu espère, espérant des choses éternelles. Io tiens l'immuable main de Dieu. Ne convoite pas les choses qui pourrissent rapidement. Cherche le trésor céleste qui ne passeront jamais. Kama hivyo, tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Saa 10:21. Yohana Mtakatifu 14 hadi 1 hadi 4, tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Wewe simama wewe. Dawa simama. Simama. Dadeka vizuri.
14 inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Amen.
Amen.
Simama. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu, Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunakuabudu tena katika jioni ya leo katika roho na kweli. Maana umesema hao ndio waabudu halisi ambao wanaopendeza moyo wako Yesu. Jioni ya leo Baba, tumekuja tumejikongoja tena kama wanyonge na wadhaifu ambao hatuwezi lolote Yesu bila wewe. Mungu wetu, tumetoka kusoma neno lako. Ni peke yako ulivyokwenda kuwaidia mitume, kwa sababu neno lako ni uzima na neno lako ni kweli Bwana. Hadi siku ya Pentekoste katimiza maneno haya kwamba hautawaacha yatima. Baba, utakuja tena miongoni mwao katika umbo la Roho Mtakatifu ambaye ndiye yule Roho wa kweli. Kasema Roho wa kweli ambao ulimwengu hautambui na haujui chochote. Basi Mungu wetu, bariki usomi wa neno. Tunakushukuru Baba kwa kutupa hichi kibali cha kipekee kwa ajili Baba ya kuweza kusikiliza neno lako. Sisi ni wadogo, tunahitaji kufunzwa na wewe. Tufunze Baba, maana mwanafunzi anahitaji kila wakati kufunzwa. Na wewe ndiye mwalimu. Roho Mtakatifu, kanene nasi jioni ya leo. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Jioni ya leo tena kwa mara nyingine nawakaribisha na kuwasalimia katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Shukuru Mungu tupa hii neema tena ya kipekee kwa ajili tena ya kusikiliza neno lake. Kila wakati tukipata hii nafasi ni jambo la kumshukuru, kwa sababu haya mazingira haya sio jambo rahisi. Kila wakati nasemaga hivyo, sio jambo rahisi. Maana wengi wametoka Afrika na sehemu mbalimbali, wameacha msalaba huu. Na wakati Yesu alisema kwamba yeyote anayetaka kumfuata abebe msalaba wake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu alibeba wa kwake, na kila muamini wa kweli atabeba wa kwake. Na msalaba ni haya maisha ya neno, na maisha ya neno hayako rahisi, ni vita kila siku. Vile Mungu alivyoamua kutuweka katika mwili wa udongo, alituweka na pale pale alijua kwamba ndani ya huu mwili mtakuwa vita. Na ndio maana kila kukicha ni vita. Watu wanapambana kushoto kulia, wengine wanaenda kwenye makazi kwa sababu wasife. Si ni kweli? Si kwa sababu ya kula. Branham anasema kwamba ukisoma vizuri, ukipata elimu nzuri ni kwa ajili ya kupata kazi nzuri. Ndio Nabii anasema usitegemee akili zako. Branham ndo anasema vile. Upate maisha mazuri. Yaani uwe nakula vizuri, watoto wasihangaike, na wewe kama unataka kununua kitu fulani usihangaike. Lakini ni sheria ya Mungu yenye aliiweka kwamba mwanadamu akiwa hapa duniani katika huu mwili atafanya kazi. Kwa sababu Nabii alisema ndivyo ilivyokuwa lengo ya Mungu ya kuweka mwanadamu hapa duniani. Kwa sababu Adamu wa Mwanzo 1:26 asingelima, kwa sababu roho haikuwagi inalima. Yeye alikuwa ni teofani, angelima namna gani? Tuwasikia vizuri? Lakini hata hivyo alikuwa na mamlaka ya kutawala dunia nzima. Tuko pamoja? Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kwa hiyo katika roho Adamu asingeweza kuchukua kupekupe kukata nyasi, jembe ya kulima, hapana. Ilimbidi Mungu atengeneze mtu mwingine ili ile nafsi sasa ambayo ni Logos ikaweze kuingia sasa ndani ya mwili wa hisi tano.
Si ni kweli eh?
Mm.
Na nabii akatuambia kwamba Adamu wa Mwanzo 2:7 aliishi hapa miaka mingi. Sawa?
Mm.
Branham alisema hivyo. Kwa hiyo ni kutimiza kila jambo ambalo Mungu alikwenda kulipanga. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndo hivyo. Hapa kuna jambo fulani kwa naanza teka. Sikia nabii hapa kwenye jumbe mafundisho juu ya Musa, fundisho juu ya Musa, l'enseignement sur Moïse. Fundisho nafikiri ni hivyo wanaandika fundisho eh? Au mafunzo. Ngoja niangalie. Mafunzo. Okay. Mafunzo sio fundisho. L'enseignement sur Moïse ya tarehe 13. Hii jumbe nilikuwa naisikiliza audio nikaipenda kabisa. Tarehe 13 mwezi wa 5 56 ilihubiriwa Jeffersonville, maskani penyewe hapo. Aya ya pili na ya tatu. Sawa?
Mm.
Dogo, unalala? Sikia nabii. Vema, mafunzo juu ya Musa. Aya ya pili hadi ya tatu. Vema, kilichonichelewesha ninasafisha nyumba. Unasikia Branham eh?
Mm.
Alikuwa anasafisha
Mm.
yaani kama kuna sehemu ilikuwa inaharibika, kama ni vibambazi, kama ni nini, akawa anasafisha. Yaani kwa maneno mengine alikuwa anafanya usafi ndani ya nyumba yake. Unasikia?
Mm.
C'est la parole eh?
Amen.
Branham huyu. Ya. Ndio kisababishaga yeye afike ibadani nyuma. Unasikia? Eh?
Mm.
Si ndio hivyo eh?
Amen.
Vema, kilichonichelewesha ninasafisha nyumba. Nami nilikuwa na mavune na kuumwa asubuhi ya leo. Na niliamka mapema sana, ila sikujua mwanamke alikuwa na kazi nyingi hivi za kufanya. Unasikia?
Mm.
Ina maana siku ya leo yenye Branham aliendaga nyuma kanisa, kenye kisababishaga afike nyuma, alisaidiaga mke wake kufanya
makazi.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Branham eh?
Mm.
Ya. Frère Branham, modèle de l'âge. Akasema, kumbe ndo mwanamke anakuwa na kazi ya mingi hivi. Sio kweli?
Amen.
Si ni kweli eh?
Amen.
Anakuwa na kazi ya mingi.
Ya mingi.
Mara huku mtoto atajisaidia, anakuya huku iko jikoni, mara kule situ maeneo ya kwetu anashota mai, anatoka kusenya. Ndio hivyo eh?
Mm.
Mara nyingi hapo wanaume tunapigwa goli. Si ni kweli?
Mm.
Unakuta mama anatoka shambani na luchi yote inajaa makuni, tena yeye akifika anaweka mai, kama ni mboga, kama ni sombe yenye ataleta huko, anatondola, anaanza kaanga ye peke, anapiga, na mwanaume iko pale tu anaanza vimba sura, ulikuwa wapi hivi ukawia? Nipe frere wa ile wale anape Ni pepo eh?
Pepo. Mm.
Sikia Branham, niko nazo za mingi zenye Branham alikuwa anasaidia mke wake kuosha, ziko mingi. Ona hii moja hii.
Mhubiri, eh? Yeye ndo alikuwa anatakiwa ahubiri. Akachelewa ibada kwa sababu ya kumsaidia mke wake kusafisha nyumba. Yaani usafi wote ambao ulihusika na nyumba siku hii, Branham ndo aliifaa kuja kuangalia, kumbe wanawake ndio kisa wanakuaga na kazi hivi siku hii. Unasikia? Hiyo ni ya siku moja tu. Sasa mshaishi naye miaka. Eh? Sura ni hatari. Na ndio maana Branham anasema tuwaheshimu wake zetu, c'est la parole. Eh? Branham anasema katika ujumbe wa heshima, naheshimu mke wangu, naheshimu mama yangu, meya wa jiji, naheshimu Mungu, naheshimu mchungaji wangu na kadhalika. Pamoja?
Amen.
Nabii huyo, eh? Vema, kilichonichelewesha ninasafisha nyumba, nami nilikuwa na mavune na kuumwa asubuhi ya leo, na niliamka mapema sana, ila sikujua mwanamke alikuwa na kazi nyingi hivi za kufanya. Inawabidi kuwatayarisha watoto watatu kisha waondoke kwenda shule ya Jumapili. Unasikia vizuri, eh? Huo tunaelewa. Tunaacha kwa shule ya kawaida, hiyo ni ya kila siku, hii haiwezi sema. Ile wakati tu anataka enda ibadani, ibada ya kwanza ya watoto, Sunday school. Sunday school. Mke wake ndo alikuwa anaandaa. Yeye siku ile akaamka akaanza fanya vyote. Tunasikia vizuri? Na niliamka mapema sana. Tunasikia Branham, ili yani ilikuwa Jumapili. Akaamka mapema sana ili amsaidie mke wake. Na niliamka mapema sana ila sikujua mwanamke alikuwa na kazi nyingi hivi za kufanya. Si ni kweli? Ashimie naendaka lala hapa. Hii ya masomo tu hapa. Mimi nawaambia hii hapa Branham alikuwa anabakagua, yeye ndo anabaosha ku. Lakini mimi nakaa pale, mwende mnawe kumi. Tena pale unakutana lala nikosa. Unasikia Branham, eh? Correction hii. Ila sikujua mwanamke alikuwa na kazi nyingi hivi za kufanya. Inawabidi kuwatayarisha watoto watatu kisha waondoke kwenda shule ya Jumapili. Hii ilikuwa hapa sasa Sunday school ya shuleni. Tunawaandaa asubuhi na mapema ili waende shule ya Jumapili. Na Branham akasema wapasu waende peke yao ni dhambi. Inabidi wakienda shule ya Jumapili, wewe mzazi unawapeleka, unaenda nao, wasiende peke yao. Anasema kwa sababu gani? Mara nyingi watoto wanapoenda peke yao mule munjia wanakuaga wanarivi, wanasubaa na haya mazingira ya huku ya magari, wanaweza gongo. Tunasikia vizuri? Siku moja kwetu kule, sijui kama familia gani, ninasahau, bali tumaga watoto Sunday, mwende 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 kumvua. Kumbe alikuwa nani ule? Alikuwa dogo, alikuwa nani? Kwa mama alianguka mfereji hivi. Sijui kama ilikuwa familia gani ile. Eh? Watoto wanaenda, kumbe ile kuvuka mfereji, mtoto alishindwa kuvuka, akaanguka mfereji. Nakumbuka, sijui kama alikuwa mtoto wa nani yule. Restefan ndo aliambiaka. Eti frere, ona huyo. Mimi natoka inaangalia, mtoto anaruana, mbona anajaja ya matope? Eti alianguka mu mfereji. Ni zambi. Branham anasema ni zambi. Angekufa, kosa ingekuwa ya nani? Ya mzaa. Alifika fika pale kusanyikoni anaanza tetemeka. Sijui kama kipindi kile kama alipewa blanketi, kama alipewa nini ya kujifunika, na sahau hapo. Sio siku za mingi. Branham ndo anasema unasindikiza watoto wa Sunday school, unaenda nao hadi kanisani. Unasikia? Nakumbuka tena kama alikuwa ni Agai, kama alikuwa nani kipindi kile? Alikuwa nani ule? Kama alikuwa tena mfereji tena ulimpelekaga hivi. Nafikiri atakuwa ni Agai. Inaweza kuwa Agai. Sikumbuki.
Tuko pamoja? Inawabidi kuwatayarisha watoto watatu kisha waondoke kwenda shule ya Jumapili. Lo jamani, mengi sana ya kufanya. Yaani wanawake wana mengi ya kufanya. Sikia, mengi sana ya kufanya zaidi ya nilivyozania yalikuwako kufanya. Nasikia vizuri? Basi mwanamke jinsi alivyokuwa anafikiria, kama ni nguo anafua, si basi tu anapiga chakula, si basi tu. Branham anasema kumbe walikuwa na kazi nyingi zaidi nilivyokuwa nafikiri. Sawa? Ndipo nikawazia. Vema sasa. Jana jioni nilikuwa ninafanya kazi. Nami nilitoka kwenye huduma ya kiinjilisti. Jamani, si ni vigumu kupata kazi? Nilitoa dola 35 kwa wiki kwa mtu kumtunza mtoto. Unasikia huko? Eh? Kuona iko charge na kazi, hawezi kufanya kazi ya uinjilisti na kusaidia mke wake wapi? Nyumbani. Ilimbidi awe natoa dola ngapi? 35 kwa wiki kwa kulipa nani? Ni kama ndo leo sasa eh? Ndo balitaka banani hapa?
The house girl. The house girl.
Nilitoa dola 35 kwa wiki kwa mtu kumtunza mtoto. Na hakuna mtu angefanya hivyo. Daycare. House girl ni ule wa nyumba. Daycare. Wa kumlipa kwa wiki dola 35. Hata hivyo alimkosa. Watu wako busy. Ndipo alipokuja kuangalia akasema, kazi ngumu, kazi ngumu. Sasa hii yenye aliamkia Jumapili hii, tuseme Jumamosi ama kabla ya ile Jumapili alikuwa anaenda kwenye uinjilisti. Akafanya kazi ya Mungu akatoka huku iko hoi. Kufika nyumbani anakuta mambo tena yako sawa. Tunasikia vizuri? Yeye mwenyewe akachukua jukumu ya kuanza safisha nyumba, yani alikuta nyumba iko sawa. Yeye mwenyewe ndo akachukua jukumu ya kuanza kupanga kila kitu munyumba, kusafisha kila kitu. Ni neno. Bafrere ambao wafanye vile ni kinyume ya ne Branham modele. Na mie niko hemo vile. Tunasikia vizuri? Ndio kisi nami nafanyaka hivi na kwake nasaisha kila mtu na mwenye analitoa. Tunasikia vizuri? Na mie niko hapa na bafrere wengine wote wenye abakwagi wanasaidia badada bameanguka. Tunasikia vizuri? Baanze leo kusaidia badada munyumba, c'est la parole. Anaamka hata siku moja na yeye anaenda wasafisha kula, anawapeleka kudushe, banakoga na kuwavalisha manguo. C'est branhamique. Eh? Si ni kweli? Sio kweli lakini. Tafanyaje? Hakuna vya kuficha. Vyote visharekodiwa. Ndio maana mimi nakwambiaga hakuna roho yenye Branham aliacha yenye hakufunua. Roho Mtakatifu ndani ya nabii. Roho zote alifunua kwa leo. Haya sio maisha yetu hii. Si tu Babembe. Au utaona mume wa Kibembe anaenda eh? Si mie niko hapa mwa Mbembe hapa. Tunasikia vizuri? Hakuwa mwa Jumapili nishatoka hapa naenda kuwasafisha kule. Hakuna? C'est faux. Tunasikia? Na baadaye Branham hadi Branham hadi c'est faux. Correction. Tunasikia vizuri? Branham oh, jana dada naye akwage hata na discernement apambanui. Jana nilifanya kazi kukilio, nilikuwa na kazi nikafanya hivi ya budiakre, nilikuwa diakre nikapanga kila kitu, niliamkia kufanya kazi ya Mungu. Alafu tena anakuja kuniambia eti kama nitoke tena nini? Ni kazi ya Unasikia vizuri? Hii kazi zote za munyumba zinakuaga za mwanaume kama ujue. Zote. Sio kweli? Mimi nakwambia ukweli, zote. Kazi zote za munyumba ni za mwanaume. Lakini kwa sababu iko surcharge, ndo Mungu anamwambia atafute nani msaidi? Mke anakuwa msaidi.
Msaidizi. Yeye anachukua na sehemu ya kazi, mwanamke naye anachukua nafasi ya kumsaidia yule mwanamume. Tunasikia vizuri? Mshamba la Eden, Eva asingefanya kazi, mwenye alikuwa anafanya kazi ya kumletea chakula ni Adamu. Adamu. Tunasikia? Hapana, kwa sababu mtu iko pastere, iko pastere eti kwamba kwa sababu iko pastere hawezi kufanya kazi yoyote. Branham pastere wa kizazi kuanzia 1909 kisa alipozaliwa hadi leo 2026 iko pastere wa hii wakati. Anaanza kuonyesha mfano. Huko mwenye alikuwa na Roho Mtakatifu zaidi ya Branham. Huko mwenye yuko na maisha ya Roho Mtakatifu kuzidi Branham kwa leo. Nani pastere nani? Na wazee wetu wote ambao tunawajua, hakuna ambaye yuko na maisha zaidi ya Branham. Yupo? Niambie pastere nani mwenye ashafanya hivi? Atoke, tuseme anatoka kuinjilisti. Alifanya injili kwa yeye anakuja amechoka. Sawa? Na Jumapili tena ataenda kuhubiri, lakini anaamka asubuhi na mapema. Tunasikia vizuri? Kule anaanza safisha nyumba bila kuambia mke wake, bila kusukumwa na mtu. Yeye mwenyewe akaamka. Na hivyo tena anasema ile asubuhi alikuwa anaumwa. Ndio anasema hapo. Nami ni kilichonichelewesha ninasafisha nyumba, nami nilikuwa na mavuno na kuumwa asubuhi ya leo. Alikuwa anaumwa? Mavuno sijui kama ni ile ya kukoromea, hadi niangalie mkifaransa. Kama ni marime yeye sijui. Ila kusema sema sana muda mrefu kwenye mibari. Na niliamka mapema sana. Unasikia huko? Mapema sana. Ila sikujua mwanamke alikuwa na kazi nyingi hivi za kufanya. Inabidi kuhatarisha, inawabidi wanawake hao. Inawabidi kuhatarisha watoto watatu. Walikuwa wakingana watoto watatu hapo. Kisha waondoke kwenda shule ya Jumapili. Unaona? Lo jamani, mengi sana ya kufanya. Haikukuwa hiyo tu, mengi ya kufaa. Si wataenda na kula? Hivyo bado tena wanaenda naomba. Zaidi mengi sana ya kufanya zaidi ya nilivyozania yalikuwako kufanya. Ndipo nikawazia vema. Sasa jana jioni nilikuwa ninafanya kazi, nami nilitoka kwenye huduma ya kiinjilisti jana, tuseme ilikuwa samedi, kwa sababu hii ni dimanche. Kufika Jumapili anasema jana nilifanya kazi ya mingi ya uinjilisti, lakini hata hivyo aliamka mapema. Jamani, si ni vigumu kupata kazi? Nilitoa dola 35 kwa wiki kwa mtu kumtunza mtoto, na hakuna mtu angefanya hii. Akatoa dola 35 kwa DK. Hakupata hata huyu ya ina maana mwile wiki yote awe na mtu mwenye atamsaidia kwa ajili ya watoto pale, ya anafanya kazi ya Mungu na ule DK anakuja hapa anamsaidia. Unasikia vizuri? Hakupata hata huyu. Ile yote wiki alikuwa ni yeye. Unasikia? Wanaume wa Kibembe wanavifanyaga hivi. Ni bachache. Tena ni kwa sababu tena ya ujumbe. Unasikia vizuri? Twende pole pole. Twende tu kikawaida. Mimi nikifanya nikisema niamua hapa nianze fanya kabisa kila wiki hapa. Nifanye kama vile mwezi mmoja hapa. Mama hata anasema eti au anjichuko nake macho. Kila itoa ushimutumi. Sio kweli? Huyu Branham alikuwa anatoa dola 35 kwa wiki hii kwa daycare. Au tuseme house girl, mfanyakazi wa nyumba, amsaidie kwa kila wiki awe anamlipa dola 35. Mimi tukifanya hivyo hata anza sema au chukula kema au leshibwa au le bana itaka kama ambelewa kama aje. Kasema mwa terme hivi. Sio kweli? Ni Branham eh? Branham huyo. Pamoja? Si tunasoma vyote. Eh? Watu watasema kwamba eti hapa Naanza tu na matrashe hapa ya, yani na matrashe kila eto iswa bichumbe kila yani na madirisha marido awe kwilila menda wiyofula. Haiko kweli? Sio kweli lakini. Eh? Yani awe sicho tumia kila wake macha sicho ba ala no se ase no. Abatasema? Sio tabia ya Kibembe. Hiyo mila tunaivu haiko ya neno. Tunasikia vizuri? Lumeno tumia achina ke macha leo? Hapana. Parole Branham mfano wa wakati alikuwa anasaidia mke wa. Tunasikia vizuri? Niko na za mingi hivi anasema na alikuwa naosha vyombo hata kama Meda hakuumwa. Tunasikia vizuri? Niko nazo kibao hivi. Ndio maana sijaingilia kipindi kitabu cha Waefeso, siafika kule. Waefeso siaigusa. Biko mingi hivi. Utasikia Branham siku moja. Yeah. Moya hii inaanza toka hii. Sawa? Ni mie ama Branham? Ni mie? Si tunanukuu eh? Hawa makibembe haikwagi hivi. Amira kibembe haitakatala. Babemba watakatala. Awan wabe ntole ye. Tae tenda lo. Yani akema yawe sicho ba yani yawe matroni na nyumba. Yani bichumba lewe yakela na nsanga mboka lamu yakela te machana. Sio kweli? Wale mtoshe ba vile kabisa. Ni uchungaji wao. Natuikewa. Awasemaki hivyo? Kumbe ni ne? Na ndio maana nabii anakuambia mambo ya Mungu kwa wanadamu ni uji. Wao wataona kama vile wanakupa limbwata, lugha ya Watanzania. Tuko bwege, mume bwege. Hapana. Mume bwege ni mwenye ajue kusimamia nyumba ya. Hii ndio kusimamia nyumba hii. Unasaidia mke wako makazi. Ndio kusimamia nyumba. Unasikia vizuri? Usianze tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe 31 mwezi wa 12. Frere anaanza mwaka mzima asaidia yake mke wake. Ni makosa. Ni kinyume ya neno. Frere anasaidia dada hadi mtu aumwe kama kisu nani? Naacha. Ndio unakuta pale eti anaanza kufanya kazi ile, anaenda kusoko hivi na vile. Sefo. Ni makosa. Nitasoma zingine. Branham anasema alikuwa mzima Meda, lakini yeye anafika anamsaidia kule. Branham na Roho yake Mtakatifu wote. Kuko mwenye iko na maisha ya neno kuzidi Branham hii wakati. Sikia na yeye alikuwa anafikiria si ndio tunasemaga sema mimi nakwambia kuna wazo yenye Mungu aliacha kwa wakati wa leo. Hey, dada, uko na kazi. Dada anakuja kuambia nilikuwa na kazi ya mimi. Kazi gani hii ya kuosha hapa tu? Branham alisema na mimi ndio nilikuwa nafikiria eti wanawake wakuage na kazi ya mimi, lakini nilipoingia na mimi nikakuta ni ajabu. Unasikia vizuri? Ndio hapa. Mengi sana ya kufanya. Leo jamani, mengi sana ya kufanya zaidi ya nilivyozania alikuwako kufanya. Tunasikia? Pamoja? Akaona bisi nitafanya yeye. Ngoja nitafuta hata daycare ama mtu wa kusaidia watoto yangu mwenye atakuwa anawatunza kwa ajili ya kuwapeleka shule ya Jumapili. Akakosa. Mungu akasema na wewe utakuwa mfano kwanza, fanya hiyo kazi yote hiyo wiki yote nzima ili uwe mfano kwa wengine. Nasikia nabii? Kama ile yenye mchungaji alikuwa anafanya. Sio kweli? Si mchungaji alikuwa anafanya, yeye ndo anaenda kushamba, anakata kuni. Sawa? Mke wake alikuwa na matatizo, yeye akafanya, yeye ndo anasonga, anafanya kila kitu. Ndo neno. Sio kweli? Sio kweli lakini hakukuwa anashuhudia sisi bote baamini bote wa Yesu wanaona. Huko mwenye ataambiliwa aliishi ne? Hii situation iko okay kwake. Aliishi ne? Makofi kwa tumpigie kwa makofi. Aliishi neno. Branham anasema kwamba ndugu yako umsifie kama akingali ya hai.
Usisubiri wakati anakufa ndo publie kwa Facebook na sehemu nyingine, eti mchungaji alikuwa mzuri, alikuwa anafanya vile. Kile ambacho alisupport neno na kakiishi, lazima tumsifie kwa kile. Ndio Branham anavyosema. Ndio maana alikuwa anapenda Bosworth, alikuwa anamsifia depuis kingali hai. Pamoja? Tutoke kwenye mila na desturi za Kibembe ambazo ziko kinyume na neno. Mwanaume naye anakuwaga anasaidia mke wake mnyumba, c'est la parole. Sawa eh? Haijawa limbwata. Pamoja? Ningesema mengi hapo naache. Twende tatu sasa. Sikia hapo. Ndio kwenye Biblia siku moja hapa kama ni juzi jana hivi. Jamaa fulani aliandika makala kwenye gazeti hapa si muda mrefu uliopita. Bila shaka ili aliendi kwa hii. Alisema alikuwa hapa juu mwanasiasa wa namna fulani huko Kentucky. Unasikia vizuri? Hapa naongelea huyu mwanasiasa alikuwa anaandika gazeti. Sawa? Akasema alikuwa jeshini mara mbili, alikuwa amejeruhiwa mara tatu kama shujaa. Alikuwa ameishi raia kwenye ujirani huu. Unasikia huko eh? Wakati alipotoka kule kwenye vita mara tatu hivyo, si mituto kule. Kufa na kupona. Anaenda pigania wananchi. Sawa eh? Na aliporudia akawa raia kama kawaida. Akawa raia wa kawaida. Alikuwa ameishi raia kwenye ujirani huu. Unasikia vizuri? Tuko tunaelewa? Alikuwa amefanya mambo mengi mazuri eh? Alikuwa amefanya mambo mengi. Akayaokoa maisha ya watoto wawili, na mmoja kutoka kwenye kijito na mwingine kutoka kwenye kitu kingine. Na sahau yote aliyolazimika kufanya. Yaani hao watoto kuna mmoja ambaye alikuwa anaanguka kwenye kidimbwi cha maji, anataka kufa. Yule akaenda kumuokoa yule mtoto. Na mwingine alimuokoa kwa njia nyingine ambayo nabii hakuisema, alisahau hapa kuisema. Anasema hivi, na sahau yote aliyolazimika kufanya. Basi hatimaye akawazia vema, yeye ule mwanasiasa ama yule askari sasa kuwa raia, anajua wenzake majirani wako vizuri na anajulikana. Akafikiria kwamba wajirani ambao anaishi nao na matendo mazuri ambayo iko anafanyia jamii, kutakuwa jambo fulani ambalo labda watamsupport. Sikia. Tunasikia? Basi hatimaye akawazia yeye yule askari. Basi hatimaye akawazia vema, inawabidi kuweka ujirani sawa. Angegombea kitu fulani. Akagombea kule ili awe mkuu wa kitu fulani kwenye serikali.
Anasema kiti.
Kiti eh? Sawa. Inawabidi kuweka ujirani sawa, angegombea kiti fulani. Voilà. Tunaelewa kiti? Yaani kuwa yani anataka awe kwa mfano kama ni meya wa mji, kule kwetu tunasema ba de village, ba de classe, ba de kambi, ba de zone. Si ndio hivyo eh? Kuona iko na majirani, yeye akafikiria kwamba na majirani wako sawa. Kwa sababu majirani wote wanajua matendo yake mazuri na jinsi anavyosaidia raia. Angegombea nini? Kiti fulani. Basi alipofanya hivyo, sikia. Branham tata. Basi alipofanya hivyo, kutoka kwa watu 100,000 alipata kura 5. Ai! Alipata kura
5.
Wakati kwa isikia hii nilicheka na after nikahuzunika sana.
Unasikia watu ambao wana maisha mazuri. Na kisi wanawatendea kura kutoka kwenye watu 100,000 anapata kura ngapi?
Tano.
Kura ngapi?
Tano.
Tano tu. Sikia nabii. Basi alipofanya hivyo, kutoka kwa watu 100,000 alipata kura tano. Akamuuliza liwali kama angeweza kupata bunduki iliyokarabatiwa ili imsaidie kutoka Unaona hiyo hasira? Akamuuliza nani? Liwali kama angeweza kupata bunduki iliyokarabatiwa ili imsaidie kutoka katika ujirani huu. Kasema ilikuwa ni hatari hata kuishi humo mjini. Unasikia Branham? Kasema ngoja nitawaonyesha sasa. Mnaninyima kura nyie. Nilikuwa nafanyia vitu vizuri, eh? Nasaidia watoto wenu, lakini nawaombeni kura ili nipate kiti hapa. Mnanipa kura tano tu kwa watu 100,000. Ale, nitafutie bunduki, nitaua mtu. Branham anasema ule mji watu walikimbia kukaa hemo. Tunasikia? Tunasikia? Akamuuliza liwali kama angeweza kupata bunduki iliyokarabatiwa ili imsaidie kutoka katika ujirani huo. Kasema ilikuwa ni hatari hata kuishi humo mjini. Hakuwa na marafiki wa kutosha wa kumsaidia kutoka mjini. Unasikia? Hapa ndo kwenye nilikuaga na post juzi, kama juzi au jana. Nabii anasema hiyo ndiyo shukrani ya Marekani. Hata hivyo, sivyo? Hiyo ni kweli. Huku Marekani, ndo gisi niliposte hapa, nilikataga hapa. Huku Marekani, kadiri unavyofanya mengi ndivyo unavyotarajiwa kufanya zaidi. Hiyo ni kweli. Mengi zaidi yanatarajiwa kutoka kwako. Umeelewa hiyo sentence? Nabii anatoa mfano mzuri hapa. Jamaa yuko hapa na bapeple hapa, bapeple hapa. Sawa? Ule jamaa mwanasiasa huyu ndo anataka nikupe mfano hapa. Ye huyo hapa na watu hapa bajirani. Huyu kwa roho yake nzuri, sawa? Anasaidia watu. Kwanza alienda vitani, anaenda pambania hao watu. Pili, wakati alipostafu watoto mle mjini wakawa na matatizo, akaenda kuwaokoa. Ye huyu si ni fadhili? Si ni utu wema? Sasa Branham anasema hivi, wakati huyo alipoomba kura ili awe mkuu wa jimbo fulani pale, hawa ambao walikuwa 100,000 hawa wakampa kura ngapi?
Tano.
Tano tu. Sasa nabii anasema hivi, hivyo ndivyo inavyokuwa shukrani ya Marekani. Wanataka mengi kutoka kwako, lakini wao hawatakupa mengi kutoka kwao. Ndio hii maana. Sio kweli? Umeelewa? Ndio ile mimi nishaga iona. Hata kazini unaona wanakuambia congratulations, hongera kabisa leo umefanya kazi kubwa. Lakini ukikosa bana kufukuza. Sio kweli? Unaona unatumika vizuri kabisa, umefanya kazi vizuri, manager anakuja pale anakupa hongera hongera, lakini vunja sheria moja kule, banakufuku, banasahau wema wenye unafaa. Na Biblia anasema ndo roho ya Marekani inapendaga tu wao kupokea, bana kunyonya ile experience yako ambayo uko nayo ya kazi ama ya kitu fulani, wao ndio inawapa faida kuliko wao kukupa wewe faida zaidi.
Zaidi.
Kwa mfano unatumika unapata dola 2,000 kwa wiki, sawa eh? Kuliko kukupa hiyo 2,000 banakupa 1,000.
1,000.
Tuko tunaelewa?
Branham anasema huku Marekani kadiri unavyofanya mengi, unasikia? Kadiri unavyofanya mengi ndivyo unavyotarajiwa kufanya zaidi.
Zaidi.
Yaani wanapenda gisu, kama leo ulifanya vizuri kukazi, tena kesho ufanye vizuri.
Vizuri.
Yaani kila siku ya kazi wewe unafanya vizuri.
Vizuri.
Ukikosea bana kufuku. Ndio roho ya Marekani.
Marekani.
Haiko mie, c'est Frère Branham. Depuis 56. Pamoja?
Amen.
Akingana na watoto watatu tu. Branham. Tunaelewa? Huku Marekani kadiri unavyofanya mengi ndivyo unavyotarajiwa kufanya zaidi. Hiyo ni kweli. Mengi zaidi yanatarajiwa kutoka kwako kuliko kwa
Kwao.
Sio kweli? Sio kweli, lakini tunawasingizia. Branham huyu alitoa kila roho ya kila taifa, aliisema roho ya Marekani ndio wanaitaka kapitalisme. Sawa? Kapitalisme ndio kisi wanafanyaga hivi. Banakupa hela nyingi tena zote unabakia na mashifre tu. Ukiangalia tu mkonte ulikuwa na dola 2000, lakini ya mkono unabakia labda na 100 au 200. Zingine zote zinaenda kudepense. Ndo system ya wakapitalisme. Wa capitalist. Tunasikia vizuri? Ukikaa kwenye nchi ya watu kama hao, mimi nakwambia utafanya kazi ujuavyo. Hautainukaga hata siku moja, labda mkono wa Mungu. Tunasikia vizuri? Kwanza wakikuona una hela nyingi, wanaanza kukuuliza ulizitoa wapi? Sehemu nyingi, hata Tanzania. Mimi nishawahi kuona frere mimi pale Kasulu. Siku moja naenda pale namwambia ni banitolee kama ilikuwa milioni 6 ku benki ya kama NMB pale Kasulu pale. Eh? Si frere alikatala. Eti hapana ndugu. Kasema kwa nini? Israel ni hela nyingi kwenda kutoa kwenye benki. Utaombwa maelezo. Unafanya nini? Hadi uwe na hizo hela milioni 5. Milioni 5 kama ilikuwa milioni 6 au 7 hivi. Unafanya kazi ga maelezo. Capitalist, ba capitalist. Unasikia vizuri? Na kama hutatoa maelezo zile pesa wanavinya, wanazibeba. Unasikia vizuri? Problem. Ndio ule hadi jamaa kapata hasira. Kumbe watu hawana fadhili hao. Nitauana sasa, nitafute bunduki sasa. Watu wakaanza kimbia kuishi ile quartier. Mtu ambaye anawafanyia wema kuliko hao watu nao wamfanyie wema, wamchague, wakampa kura 5 kwa watu 100,000. Eske ni wema hii? Hawana shukrani, baengra. Wanatimiza Timotheo siku za mwisho. Watu watakuwa baengra, wasiokuwa na shukrani. Yaani mtu hatu umfanyeni. Tuko na watu hao, eh?
Amen.
Wako wengi sana, hata mfamilia, hata umfanyeni nini, hakuwagi na shukrani. Wacha fujo. Sio kweli, lakini hata umfanyie nini, hana shukrani. Unasikia Branham? Ona. Kura 5 kwa watu 100,000. Hizi ni dharau hii. Hapana dharau. Kukosa upendo na huruma. Alienda vitani mara tatu. Unasikia hiyo vitu visikie hivyo tu inakuwaga hatari kule. Kufa na kupona. Mara hii kama vile Frère Ben Gisa alikuwa anaenda kule. Branham alisema alikuwa anapigwa bomu anaripuliwa. Frère Ben mwingine huyu mara tatu, lakini wakati alipostaafu akaanza omba wananchi pale wampe kura. Anapewa kura ngapi? Kwa watu 100,000. You know, hiyo ni kweli. Branham anasema huku Marekani ndivyo ili ndo roho ya Marekani. Nairudilia tena. Huku Marekani kadiri unavyofanya mengi ndivyo unavyotarajiwa kufanya zaidi. Hiyo ni kweli. Mengi zaidi yanatarajiwa kutoka kwako. Unasikia? Branham.
Yako hakuwa anaangalia timu iko anasema serikali, anasema roho ambayo inabatawala. Oh, saa zinaenda. Ngoja tusome jumbe hapa moja. Okay. Sijui kama tutaifikia mwisho hii. Ujumbe tarehe 3 mwezi wa 4 55. Tarehe 3, la communion par la rédemption. Dama macha fujo hapo. Ausikia, toka hapo. Toka hapo mbio. La communion par la rédemption. Ushirika kupitia ukombozi. Yaani Mungu kwa kuja kuokoa wanadamu hapa ilibidi achukue mwili wa kibinadamu ili afanye ushirika pamoja na sisi kwa ajili ya kutukomboa. Mungu ambaye ni Elohim, roho wa uumbaji ambaye ndiyo yeye le grand diamant, almasi kubwa, katika umilele akawaza kwamba siku moja mwanadamu atakapoanguka nitavaa mwili, nitachukua mwili na nitafanya ushirika pamoja naye ili na mimi nikapate yale magumu na machungu anayopitia. Mfano wa Boaz. Tunasikia vizuri? La communion par la rédemption, tarehe 3 mwezi wa 4 55 ni ya Shekina. Tarehe 3 mwezi wa 4 55, 109, paragrafu 109. Tarehe 3 mwezi wa 4 55. Nabii anasema hivi. Sawa, tutamalizia ijumbe, muda wetu unaisha. Shakuwa saa 11. Lakini hizi aya mbili tulisoma hapa zilieleweka vizuri. Eh? Haiko kweli, lakini Marekani sio hivyo. Batu wanalia na kazi. Nani tajiri? Hakuna hata huyu. Na wenye bako hapa miaka 20, miaka 30. Huku mwenye iko na gorofa hapa. Na iko na miaka zaidi hata 20. Muulize sasa, hii yote miaka 20 ama 30 yenye alishafanya, hakuwa anafanya kazi? Piga hesabu zenye alikuwa anapata kila wiki. Haiko hela nyingi, mamilioni na nyumba hana. Ni système. Tunasikia vizuri? Haikuanzia leo. Ona Branham alihubiri 56. Ni hapa. Pamoja karibia miaka 70 kula ama 60 na zaidi. Nabii anasema hivi, tunarudilia kwenye somo yetu ya mbinguni. Nabii anasema hivi, ni ya Kifaransa. Je n'ai jamais cru que le ciel était un endroit où il y a un temps de bâtiment. Tunasikia vizuri? Yesu aliambia Tomaso aje. Naenda kuandalia nini makao? Makao ni nini? Si ni nyumba? Yesu alienda mbinguni kuandalia watu makao. Ndio maana siku hii nikwambiaga, ndo message ambayo nilikutaga hii, shuhuda za watu. Sawa? Wengine wa building. Sawa? Bunyumba bwa msonge. Ndio balikuwa wananidanganya zamani eti kama mbinguni kuko manyumba, ukifanya jambo tendo nzuri unaweka tofari mbinguni. Ni ushuhuda za bongo. Yaani alisoma andiko kimwili. Kulingana na Yohana 14, 16. Ndio tulisoma hapa.
Sawa, naenda kuandalia ninyi makao ili nilipo na nyinyi muwe makao, yani ni sehemu ambayo mtu anakaa, si ndio nyumba? Sasa Branham anasema hivi, sijawahi kamwe kuamini kwamba mbinguni ni sehemu ambayo kunajaa majumba kama kitu kwa hapa Syracuse, eti ndio mbinguni, kila mtu na nyumba yake. Kwa hiyo kuuliza. Je n'ai jamais cru que le ciel était un endroit où il y a un tas de bâtiments. Eti kunajaa manyu pamoja. Où il y a un tas de maisons. Branham tena amalizia. Eti kunajaa nyumba nyingi, magorofa mbinguni. Si ndio hivyo? Na sahau manyimbo ambayo tulikuwa tunaimba manyumba manyumba mbinguni. Branham anasema sijaamini kamwe kama mbinguni kuna aina ya manyumba kama tunavyojua. Je n'ai jamais cru que le ciel était un endroit où il y a un tas de bâtiments, où il y a un tas de maisons. Eti sehemu ambayo kunajaa majumba. Abecha atoe amotoyengela. Tui ana o mikono na abecha kila mtu mwake nyumba. Bongo. Tunasikia vizuri. Branham juzi alituambia kwamba walikuwa na neno ya chi, walikuwa na sehemu, walikuwa bado hawajafikia kwenye ukamilifu wa neno lote. Si ndio yenye mama yake alikuwa anamsimulia eti mbinguni unapaa, ule ukifa unaenda mbinguni ti na unakaa mawingu na unachukua fanfare unaanza pi pompo. Branham alisema hapana. Na ndo mahubiri ambao walikuwa na hubiri miaka yote ya nyuma kule kwa watengenezaji. Unasikia vizuri? Na ndio maana unakuta hata manyimbo za wokovu na matenzi wanaimba vitu kama hivyo. Walikuwa na neno la chini, sio kweli? Na mbinguni karibu ya Yesu tutashangilia milele. Usifiwe. Hatuimbagi ule wimbo. Sio kweli? Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Si ndio tunaimbaga? Eske tutakaa mbinguni milele? Bali kuwa na neno la chi mbinguni tutakaa milele, tutavaa miaka hii mitatu na tena tunarudia hapa dunia, ni milele hiyo. Ai, milele ina mwanzo na mwisho, lakini kwa tutavaa miaka mitatu na nasikia huko eh? Na mbinguni pamoja na Yesu tutakaa milele daima. Usifiwe. Ndio unakuta wa friend wa pastor banaruka hivyo, Yesu usifiwe, usifiwe. Kumbe anacheza nusu ya ne kipande. Hatutaishi mbinguni milele pamoja. Mimi nakwambia nyimbo ziko nyingi kulingana na wapi? Tukifuata la lupe hivi za mingi hatuwezi imba mkanisa. Hata zile ziko message makanta, hata mashande des aigles. Kuko zingine za kuanile. Tunasikia vizuri. Pamoja. Je n'ai jamais cru que le ciel était un endroit où il y a un tas de bâtiments, où il y a un tas de maisons faites de mortier. Unasikia huko eh? Nyumba ambazo zimetengenezwa na mamortier, eh? Mortier tunaweza sema nini? Nasahau hapa. Ni aina fulani tu ya utengenezaji wa nyumba eh? Tunaona kama mabeto wanatengeneza mabeto na nini, ni ensemble ya vile. Sawa eh? Tuseme tu ama tofari, tuweke hivyo tu ili tuelewe. Sawa eh? Où il y a un tas de maisons faites de mortiers dont les murs sont tapissés.
Ambapo ukiangalia kwenye hizo nyumba wamefanya nini? Wamechapisha, wanapiga tapi au wanapiga ripu. Tunasikia vizuri? Mbinguni haiko hii, sio sehemu ambao wanajenga majumba. Sawa? Dont le mur sont peints, ambapo vibambazi vimefanya nini? Vimepakwa rangi chokaa kama hii hapa, wanapiga rangi, eti ndio utakuta mbinguni? Hapana. Sawa? Je n'ai jamais cru qu'un être surnaturel devait habiter dans une maison littérale. Unasikia? Nabii tena anasema sijawahi kuamini kwamba mtu wa kimbinguni, si ndio? Wakorinto 2:5, sawa? Wakorinto wa pili 5 inasema aje? Mwili huu wa udongo ukiharibika, tunao mwingine. Ule mwili mwingine haiko jumba ambalo limetengenezwa na kupakwa chokaa, kwa sababu huyu wa pili wa Wakorinto wa pili 5 ni mtu wa kiroho, mtu wa kimbinguni, ni mwili wa kimbinguni. Je n'ai jamais cru qu'un être surnaturel devait habiter dans une maison littérale. Sawa? Mtu wa kiroho, mtu wa kiroho. Sijawahi kuamini, sijawahi kamwe kuamini kama mtu wa kimbingu ama mtu wa mbinguni ama yule mtu wa rohoni anaweza akaishi ama ataishi katika hii nyumba ya kawaida ambayo tuko nayo. Sawa? Sikia nabii. Je crois que quand Jésus parlait dans Jean 14, nasikia, bali ninaamini kwamba wakati Yesu alipokuwa anaongelea habari za Yohana Mtakatifu sura ya 14, si ndio alisema nyumbani mwa Baba yangu mna makao kama sivyo ningaliwaambia. Branham anasema hivi, ile ambayo Yesu alikuwa anaongelea pale, aamini kwamba ile makao ambayo alikuwa anaongelea pale ita ilikuwa anaongelea hizi nyumba za kawaida za budongo. Sawa? Je crois que quand Jésus parlait dans Jean 14, disant, dans la maison de mon père, il y a plusieurs demeures, kwamba nyumbani mwa baba yangu kuna makao me. Il voulait dire, yeye alitaka kusema, sikia sasa fasiri. Yesu pale alitaka kumaanisha kwamba, sawa, dans la maison de mon père il y a plusieurs demeures, kwamba nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Il voulait dire, yeye alikuwa anataka kusema un corps, un lieu d'habitation. Tunasikia vizuri? Yeye Yesu alikuwa anamaanisha mwili, mahali pa makao. Ile naenda kuandalia nini sehemu ya makao, yaani ni miili. Hakumaanisha majengo hii ya kawaida ya literale. Sawa? Nafunga mic John. Il voulait dire un corps, un lieu d'habitation. Car les Écritures confirment la même chose. Kwa kuwa maandiko yanathibitisha jambo lile lile. Tulia. Kaa kule. Kaa kule mbio. Car les Écritures confirment la même chose et disent, si cette tente terrestre est détruite, nous en avons une qui attend. Le voyez-vous? Unasikia? Wakorinto wa pili sura ya 5 inasema kwamba nyumba iliyo ya maskani hii ikiharibiwa, tunayo nyingine nayo tusubiri. Nabii anasema mnaiona? Sawa?
Amen.
Sikia. Les êtres mortels sont les seuls à vivre dans des habitations mortelles. Nasikia? Viumbe vinavyokufa ndio hao pekee ambao wanaishi katika makao ya kufa.
Unasikia vizuri?
Amen.
Les êtres mortels sont les seuls à vivre dans des habitations mortelles. Les êtres immortels habitent dans des habitations immortelles. Lakini viumbe ambavyo havikuwagi vinakufa, wao wana makao ambayo haikuwagi inakufa.
Nakufa.
Ainsi, le lieu dans lequel on va, sikia sasa. Kwa hiyo ni kusema kwamba mahali ambako watu wanakwenda kulingana na Yohana 14, sawa eh? Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Sasa ile maeneo ile Branham anasema maeneo ambayo watu wanakoelekea, le lieu dans lequel on va en attendant de revenir, kwa kusubiri ili kurudi tena, n'est pas un lieu fait de briques. Hiyo eneo ambayo watu wataenda pia tena tutarudia hapo. Baada ya miaka 3 tunarudia. Sasa eneo hiyo ambayo watu wanaenda kwanza baada ya kunyakuliwa, sio sehemu ama sio makao, sio nyumba ambazo zimetengenezwa na tofari. Nasikia vizuri?
Amen.
Ce n'est pas un lieu fait de briques, mais de mortier, d'argile. Haikutengenezwa hata na mazege au na ubumba, ni de pierre précieuse, ni de joyaux. Oh, nyumba ya kifahari imejengwa na mawe ya samani kama ile ya Daudi. Hapana, ambayo ilikuwa inajengwa na mierezi, nyumba ya mierezi ni mawe ambayo ni ya samani, ndio ilikuwa nyumba ya Daudi. Sawa? Haiko hivyo kule mbinguni. Pamoja?
Amen.
C'est un état, nabii asema ni hali fulani, une condition, nous sortons de cette dimension où nous vivons pour entrer dans une autre dimension. Et c'est une maison. Unasikia? Hiyo dimension hiyo, hicho kiwango. Unasikia? Tuko tunaelewa. Tuko pamoja. Wewe mwenyewe, haleluya, unapokuwa na Roho Mtakatifu tayari uko na ile makao, Kwa sababu ile makao ni Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako anafanya makao ndani yako.
Makao.
Ile sehemu ambayo Yesu alienda kuandalia ni mwili, si ndio hivyo? Si ndio Branham anasema? Na ule mwili wa kiroho uko wapi? Uko wapi?
Ndani ya
Ndani yako, kwa sababu nabii alisema mara tu utakapotoka unakuwa kwenye mwili mwingine. Nabii anasema ni dans un état, ni katika hali, yani ni changement. Kufumba na kufumbuliwa, eh? Ndio aje? Kufunga
Kufumba na kufumba.
Kufumba na kufumbu. Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni, tutabadilishwa tufanane na yeye. Ile ile ni kufumba na kufumbu.
Na kufumba.
Branham akasema ule wimbo comme un oiseau libéré de prison. Je Branham anasema ile l'oiseau, c'est ça votre âme. Si ndio tulisoma hapa? Na ndo roho ile, na ndo mwili ambao Yesu alienda tengeneza mbingu.
Mbinguni.
Ah, Yesu haiko hapa?
Iko.
Eh?
Iko.
Iko hapa kwa umbo la nini? La Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ukiwa na Roho Mtakatifu tayari uko na makao ya mbingu,
Ya mbinguni.
Uko na makao ya mbinguni tayari. Unasikia vizuri? Inaeleweka? Kwa hiyo ni kutoka mcondition fulani unaingia mcondition nyingi, Unatoka mumwili kulingana wa Korinto wa pili sura ya 5, unaingia katika ulimwengu wa roho.
Nyingine.
Branham akasema ni kama kivuli. Popote unapokwenda, hata ukifanya ajali, unaingia moja kwa moja kwenye ule mwili. Ule mwili unatoka ndani yako, ile nafsi inapotoka, ile ndo Roho Mtakatifu. Watu watakuja kuzika tu ni mwili wa udongo wa element 16, lakini wewe unakuwa kama vile ndege ambaye ilikuwa imefungwa kwenye mtego. Tuko hapa duniani, yani tuko muprison, tuko mugereza, sio kweli?
Amen.
Ndio maana waliimba ule wimbo comme un oiseau libéré de prison, je m'envolerai.
Tunafungwa na hiki kimwili kitabernacle, hiki kikoti cha mzee cha Facebook cha kaga ndio kinabana sisi tusitoke haraka, lakini wakati ukifika, tunaonaga kandege kakiachiwa kisi kanatoka kako kanaregea, kanatokaga gafu fu kanaenda, ndio gisi mtu anatokaga vile. Tuko pamoja? Unatoka na Branham anasema ni teofani, malaika ambaye anakulinda usiku na mchana, usiku na mchana, malaika ambaye na ndio maana ngoja nilipiblia hapa, tutakuja kusoma, tutajifunza siri ya maombi. Tunasikia vizuri? Tutasikia maombi jinsi Branham anafundisha jinsi ya kuomba, jinsi tunapaswa kuomba leo. Tunasikia vizuri? Maombi yetu haipaswi twende iende mbinguni ama iende wapi, kwa sababu vyote Mungu alitupatia sisi. Utasikia Branham anavyosema. Unaposikia Branham, Baba yetu wa mbinguni, tuko hapa hivi na vile, usifikiri iko anaambia Baba wa mbinguni. Hapana, anaambia Mungu iko ndani yake, kwa sababu tayari vile wanaingia katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, wanaingia muroho. Tunasikia vizuri? Yesu. Ya. Sawa, makaa vizuri. Tunasikia? Comme un oiseau libéré de prison, je m'envolerai. Sawa? Nabii anasema c'est un état, une condition. Nous sortons de cette dimension où nous vivons pour entrer dans une autre dimension. Et c'est une maison, un tabernacle, une demeure. Ni nyumba, ni maskani, ni makao. Na ile makao ile ambayo inasemwa, ile nyumba, ile maskani ambayo inaongelewa, ndo nafsi yako. Tunasikia vizuri? Watu wasihubiri wa juu juu, kiti cha enzi hivi na vile hivi. Hapana, ingia ndani, batu baelewe kenye Branham alifika, kwenye alifikia. Tunasikia vizuri? Fundisha watu na kuambia kwamba nafsi yako ndio makao ya mbinguni, ndio maskani ya mbinguni. Tunasikia vizuri? Branham ndio ule malaika anayekulinda usiku na mchana.
Mchana.
Sawa? Kila wakati anakuaga pamoja na wewe usiku na mchana, popote kwenye unaenda. Sio kweli? Au wakati unapotembea nafsi inakuaga inabakia. Zinatembea na wewe.
Amen.
Dawa nitakuchapa. Kaa chini kule. Tuko pamoja? Nafsi yako ndio inakulinda usiku na mchana, kwa sababu nafsi yako ni Roho Mtakatifu Na ndio malaika wako anayekulinda usiku na mchana.
Mtakatifu.
Yesu. C'est ça votre âme, c'est ça votre demeure, une maison, un tabernacle, une demeure. Wakorinto wa pili sura ya 5. Kwa hiyo Yohana 14, naenda kwa nyumbani mwa baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Haimaanishi nyumba ya tofari au building gorofa, ni miili ya kiroho ambayo tayari iko ndani ya, ni Roho Mtakatifu, kwa maneno mengine ndani ya muamini. Kwa rudia pale, kaa kule. Sawa? Jésus a dit, détruisez ce temple et je le révélerai et je relèverai en 3 jours. Ndio alisema? Hebu bomoeni hekalu na ndani ya siku 3 nitaijenga upya tena. Et ils ont pensé qu'il parlait du temple de Salomon. Mais il parlait de son propre corps. Unasikia nabii eh?
Amen.
Wao wakafikiri kwamba anaongelea maskani ya nani? Ile hekalu ya Sulemani yenye alimjengea Mungu.
Kumbe alikuwa anaongelea mwili wake. Pamoja?
Amen.
Hii saa 13 tutakuja kuendelea Mungu akitupa nafasi. Na Bwana bariki hayo machache.
Amen.
Pamoja? Tuko pamoja? Yesu. L'âme de l'homme, c'est ça le Saint-Esprit. Nafsi ya mtu ndio Roho Mtakatifu na ndio yenye inatokaga muweye. Kama ni ya zambi inaenda kwa shetani, kwa shetani kiwango cha tano. Kama ni ya Mungu inaingia kiwango cha sita, paradiso. Sawa? Kwa sababu ile paradiso ambayo ilikuwa kiwango cha tano ilishahamishwa, ishakuwa kiwango cha sita. Na wakati unapoingia kule unakuwa na mwili wa kiteofani, mwili ule ambao malaika wanakuaga nao wakina Gabriel, na wewe ndio unakuwa nao kiwango cha sita, ndo teofani, na ndo mwili ambao Adamu alikuwa nao mshamba la Eden. Tunasikia vizuri? Teofani haikuagi na magonjwa, haina njaa, haivagi kiatu. Tunasikia vizuri? Lakini kwa glorify inavaa kiatu. Yesu alipokuwa hapa duniani baada ya kufufuka hakuvaa kiatu, alikuwa na mkalabanda. Unasikia? Simama.